Hivi jamani, haya ni maisha gani? Ama niwaulizeni, ni mambo gani yasiokuwa na thamani?
Mwanangu, nimekusikia kwa mbali na nikaja kwa pupa, nusura kuanguka. Kwani yapi yalokufika?
Baba, makubwa yamenifika yasiyoweza kusemeka wala kusameheka. Bora tumwachie Rabuka.
Mwanangu, makubwa gani yalokufika yasiyoweza kusemeka wala kusameheka? Mbona machozi ya kutoka?
Ni mimi jirani, natokea mtaa wa 80, nasikia manini nini, kwani kuna nini?
Eti unauliza ni nini? Ni mimi virusi nilo mtawala misi akadanganywa na Iblisi na kuyafanya maromasi bila kujikisi. Jamanini, ni kweli nina viini, ila sikuthamini. Hivyo basi vibaya msinifanyieni na mabaya msinitendeeni.
Mwanangu, nilidhani una nini, kumbe una viini. Umejiamini kama Idi Amini, kujitangaza hadharani. Nami nakuahidi sitokutupa asilani.
Hapo hapo jirani, hivyo unavyofanya ndiyo inavyotakikana. Ni bora kumkanya kuliko kumigana. Mwambie afanye ibada kwa sana mpaka atakapofikia.
Jirani, nimekusikia, ushauri wako utafuatia na dawa atatumia mpaka atakapofikia.
Ni mimi daktari wa dijitali ninayeshughulikia magonjwa hatari ya siri na ya dhahiri. Vifo viwe sufuri, maisha marefu tuwaze, tuombe kila laheri na mwanga tuangaze.
Eti wewe daktari unayetaka pambana na hii hali, ameshindwa maprofessionali sembuse wewe baradhuli. Hebu jihadhari jamanini, kwani twasubiri nini? Ama tujiamini, la kufanya ni nini? Basi tuviangamizeni. Tutaviangamiza vipi? Tusidunge masindano na ngono isipokuwa timamu. Wazazi wetu, vijana wenzetu, tumesema yafuateni jamani, yatilieni manani, yasiishie hewani. Mumetusikia jamani, mumetusikia jamani. Tumetoka gizani tuelekea mwangazani, mbele twajisogeza, wakubwa mwatufukuza, tumeanza twamaliza, hamjaja kututuza, sio kwamba tumeagizwa, ni kipaji twakikuza.
HABSHY Brothers tumebembeleza,
tumemaliza. Shukran.